Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tuache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.
Kwa hiyo nikaingia katika kazi zangu za wafanyabiashara. Nikaanza katika biashara zangu, nimekaa kama miaka 14 katika biashara zangu za kufanya biashara za duka ya vyakula. Baadaye nikaona bado maisha bado hajakubali, biashara zikaanguka. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kuingia katika kazi yangu ya kudrive, ni driver wa taxi. Nachukua abiria yangu kutoka Madenjani kupeleka abiria wangu mkoani. Lakini napambana na changamoto nyingi sana ambazo zifikia mwanzo nilikuwa na gari yangu ya private, lakini wahusika wakatuambia kwamba tunachukua abiria si halali. Kama tunataka uhalali lazima tupasishe gari zetu taxi. Nimeamua pamoja na wenzangu kupasisha gari taxi ili kupata uhalali wa kuchukua watu wangu. Lakini kilichojiri, madhira ninayokumbana nayo baada ya kupasisha taxi, yani siruhusiwi, naruhusiwa kuchukua abiria wangu nikapeleka mkoani. Nikishashusha abiria wangu mkoani, hata kama nina ndugu zangu au nina baba zangu, wazee wangu, wageni wangu, hawaniruhusu kuchukua tena abiria. Yani natakiwa mimi nirudi gari tupu. Sasa jambo hilo ambalo linanipelekea ugumu kutokana kwanza zile bili zile zinazotakiwa zile za malipo ya serikali tunalipa road license ambayo ni ya taxi, tunalipa ZRB, ZRA yote tunalipa bima. La sasa makato yamekuwa ni makubwa, hayalipi kabisa. Sasa mimi nimesimama hapa kama ni mwanamke katika visiwa hivi na naamini kama nina kiongozi ambao ananiongoza katika nchi hii. Kwa hiyo naumia sana kudhalilika huku ninavyodhalilika, najihisi kama nilikuwa sina kiongozi ambaye ananiongoza katika kisiwa hichi. Kwa hiyo kwa vile mimi najua nina kiongozi, lakini ambayo kiongozi huyo naamini anatokea yote bado yeye hajui, kwa sababu wale walioko chini yake hawataki kulishughulikia hili swala kama yeye mwenyewe anavyosema kwamba watu wanatakiwa wajiajiri, na mimi kama mwanamke nimejiajiri, tena nimeingia katika majukumu ambayo ajira ya kiume kabisa. Natoka nyumbani kwangu saa 9 za usiku kwa kutafuta, kwa kuchukua watu wangu na nikapeleka mkoani kutafuta riziki zangu za halali ili nipate mahitaji mimi na mume wangu na watoto, kwa sababu kila mmoja, sio sababu kwamba kwa sababu mimi nimeolewa, lakini kila mmoja Mwenyezi Mungu anakupa mume aliyekuwa ni kiasi chako na ndiye aliyokupangia. Kwa hiyo mimi wangu mimi kanipangia kwamba machumi yake ni madogo, lakini kwa vile uchumi wake ni mdogo, mimi Mwenyezi Mungu kanijalia kanipa kipaji cha kuweza kutafuta ili kuendesha maisha, tukasaidiana maisha mimi na mume wangu. Lakini leo bado viongozi wanatudhalilisha, na hasa zaidi viongozi PESTA ambao ni viongozi wa magari. Yaani wanakaa tukiwa hata na jamaa zetu wanatuzuia magari yetu, wanatutilia machuma, haturuhusiwi kuchukua abiria. Kwa hiyo naiomba kama mimi ni raia wa visiwa hivi na nina kiongozi wangu, basi naomba hii taarifa hii imfikie kwanza rais wetu Mheshimiwa Ali Mohamed Dr. Hussein Ali Mwinyi, na vile vile pia napeleka ujumbe huu kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan aweze kulifanyia kazi kama mama yetu. Basi naomba na sisi Pemba nzima tupo wanawake wawili. Kwa hiyo nashangaa sana kuwa sasa serikali yetu inashindwa kutupa kipaumbele kwa vile motisha tuliotoa sisi. Naomba na serikali na sisi iweze kutupa motisha kuweza kutusaidia kwamba na sisi tuwahamasishe wanawake wenzetu, kwa sababu akina baba sio wote wanao uwezo waweza kutafuta wakahitajika mahitaji ya nyumbani, lazima tupate kusaidia. Kwa hiyo sasa naomba viongozi wangu, rais wangu wawili, mama na mheshimiwa, naomba washirikiane ili waweze kutusaidia katika changamoto hizi. Hatufanyi kazi zetu zinavyotakiwa, na mimi sina kazi nyingine ya kufanya, kwa sababu ukiangalia, na ndio maana mimi kila siku nasema hili linatupelekea sasa wanawake wengi kupelekea katika kwenda katika kazi ya uzinifu.
Mwanamke ikiwa atakosa mahitaji nyumbani, ndio maana tunaingia katika kazi ya uzinifu kwenda kutafuta wanaume walio na pesa sasa, ili tuweze kupata pesa za mahitaji. Lakini kazi za kutafuta riziki ya halali zipo, na ndio maana tumeamua kujiajiri. Kwa hiyo kwa vile tumeamua kujiajiri, tunaomba serikali ituone na sisi, itupe msukumo, tujione na sisi kama tuna viongozi na wanatujali. Asante sana.
Na umesema kwamba wanawake ni wawili kwa Pemba mzima nadhani.
Kwa Pemba mzima ndio tunaofanya kazi, tunaojitolea kuchukua abiria kutopeleka mkoani na kurudi.
Kazi mmeanza kipindi gani?
Mie mwenzangu ana muda mrefu sana, nahisi takriban zaidi ya miaka 4 5, lakini mimi sasa hivi na miaka 2.5 kutoka nilipoanza kazi hii.
Ni changamoto gani kubwa ambayo kwa zaidi ambayo kwamba imewakwaza katika shughuli zenu?
Changamoto zaidi kwanza ni kudhalilishwa na madereva. Wanafikia hatua kwamba mpaka anatuambia kwamba sisi si wanawake, na kama wanawake kazi yao ni kukaa nyumbani, wakakaa kitako wakapika, kwa sababu tumejitolea kwa ndio hiyo kudhalilishwa, na zaidi hasa matukano, hasa yetu tunakumbana na mambo mengi, hasa kusema ule kweli, mambo mengi, changamoto nyingi hasa tunazozikuta zaidi kwa madereva tu, pamoja na wakuu wa magari Pesta. Na hao Pesta ndo mpaka juzi kabisa mimi gari nilitoka mkoani nikawa na watu wangu 6 kwenye gari yangu. Akatoka mkuu wa Pesta ambaye anaitwa Hafidh, akamwita TRO akamchukua, wakaja wakanisimamisha njia hapo jini, na baada ya hapo wakapigia mawasiliano ili waje wakaichukua gari yangu wakailaza mawasiliano. Na juzi nilikwenda kuichukua gari yangu nikapigwa risiti shilingi 80,000 kwa kosa la kuchukua ndugu zangu, sawa tena si abiria. Kwa hiyo tunakumbana na changamoto, tushafuatilia kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, lakini wao wote bado wanaweza hawataki kulishughulikia hili swala. Kwa hiyo lakini na mimi nimesimama hapa najitetea kama mwanamke, sina kazi nyingine ya kufanya. Kwa hiyo mimi naiomba serikali iweze kushughulikia, kwa sababu tunadhalilika. Hii ni tunadhalilika tena tunadhalilika sana hasa.
Asante sana kwa kutoa majibu.
Haya, asante.
Pwani Habari. Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tuache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.